Jambo la pili, wazazi wanawafanyia sana watoto wao wa kike mukarana. Mtu ataka mabinti zake waishi kama mabinti wa fulani, wasome kama mabinti wa fulani, wafaulu kama mabinti wa fulani. Sasa utapata mara nyingi wanawaelekezea lawama. Wewe unamlea mtoto kwa fikra na macho ya jirani yako. Watu hawakupewa akili sawa, watu hawakupewa fahamu sawa, bal vipaji havipo sawa. Wajibu wako wewe baba na wewe mama ndani ya nyumba ni kumtazama yule binti yenu au wale wasichana wenu wana vipaji gani wamepewa, na zaidi zaidi ni kushindana kwenye kuwainua kwenye maadili yaliyokuwa bora. Lakini wasichana wengi wanasema kuwa wazazi wao wanawatazama wengine, akifeli tu anamwambia huna maana yoyote kuja kuishi kwenye dunia hii, angalia wasichana wa fulani walivyokuwa, mumeniaibisha, mumepoteza pesa zangu na nguvu zangu. Nyinyi afadhali mungekuwa machungwa tukawala, afadhali mungekuwa papa nyinyi tukawatoelea mukawa watu wanakula kwa ubwabwa na sima. Afadhali, yani wanatumia lugha za kuwaangusha, yani munawaangusha, tuhatimuna qulubahum, mwaangusha ule ushujaa wao na jura na shakhsia yao, munawafanya kama ni watu hawana maana, sababu tu kwamba kuna wasichana wa jirani waliweza kufaulu. Wale ni wengine na wako ni wengine, huenda wako wewe wana mengine ambao wale hawana. Tabia hii ya mukarana inawaumiza madada zetu majumbani. Hii ni shakwa ama naweza kusema ni changamoto ya pili wanaoizungumzia dada zetu majumbani. Jambo la tatu, hawaolewi. Wengi wao wanapoteza muda wao na mpaka wanazeeka ama wanaingia katika ile miaka ya kusema kwamba hawa washapitwa na ule wakati, na sababu ni wazazi kwenye kuchagua sana. Wanachagua wazazi, priority kwao si tabia ya mtu wala akhlaq wala dini. Anaweza kuja kijana ana dini, aliyepata malezi bora kutoka kwa wazazi wake, ni msomi wa dini, anafahamu, ni mwenye akili, ni mwenye akhlaq, jamii yote inamshuhudia kwamba ni kijana mwema. Lakini wazazi kitu wanachokitanguliza kwanza, aidha kabila, wanasema yule hawezi kutoa, sisi si kabila yetu. Haya maneno wallahi nawapia Mwenyezi Mungu ni maneno ya watoto wa kike takriban wote walionieleza, wote wote niliozungumza nao, waliotuma message zao, wanasema ni changamoto kubwa wanaopambana ndani ya majumba yao. Na hana sei, anakaa yuwabeheneka, muda umuishia, yuwataka kustirika, lakini wazazi wanajifanya kama hawaelewi, kamwe hawafahamu. Kwani una shida gani? Una shida gani kwani? Twakuangalia, twakulisha. Yani mpaka twafika mahali jamani, itafikia mahali tuambiane maneno mazito sana. Wewe kama ni mtu una akili, vipi utatumia lugha hii kwa mtoto wako wa kike ama kwa watoto wako wa kike? Umekosa nini hapa nyumbani? Wewe ulikosa nini kwenu mpaka ukatafuta mke ukamweka? Huyo uliyemuoa wewe ndiye mama ya watoto wako, alikosa nini kwao? Mbona ulimchukua kumleta hapo? Na wewe wadhani hao watoto wako wa kike utaweka mpaka lini hapo nyumbani? Iwe wewe daima unaangalia anayekuja kazi anayofanya, anayekuja anatoka kabila gani, anayekuja ana rangi gani. Na hili linapelekea mpaka wale ambao hawana mawazo mabaya waingiwe na mawazo mabaya, sababu washakuja waume mpaka wamefika labda watano sita, na wote wanaregeshwa, na hakuna sababu hata moja ya kimsingi ya watu kuregeshwa. Mawazo yanabadilika, hususan anapopata marafiki waovu. Kitu gani unachosubiri wewe usikimbie na yule mwanamume? Kitu gani unangoja wewe? Wazazi wako hawatambui shida ulionayo, adhabu ya kaburi anayejua ni maiti. Mpaka lini utazeeka wewe? Uzuri wako utaisha. Nani kisha atakuoa ukiwa na miaka 30, miaka 35 ama 40? Shetani anaingia anafanya kazi yake, mara mwasikia tu binti ya fulani katoroka na kijana fulani, akirudi nyumbani kuomba msamaha, kutaka kuleta sulhu, ana na kitumbo cha mimba ya haramu. Na wazazi majumbani wanajifanya hawaelewi kabisa. Mimi natoa sauti hii na vilio hivi ni vyao wao, mimi nawaeleza kwa niaba. Wazazi kweni macho ndani ya majumba, wale ni binadamu.
Mimi nakumbuka kisa cha mwanamke aliyekaa zaidi ya miaka 50 hajaolewa. Wallahi, alipopelekwa hospitali mgonjwa, yuko kwenye sakaratul maut. Sakaratul maut, watu wasubiri kitu gani? Aseme anayetarajiwa kufa, shahada. Basi alifungua macho akamwangalia mzazi wake akamwambia, ya abati haramaka Allahu aljanna kama haramtani zawaj, baba yangu Mungu akunyime pepo kama ulivyoninyima mimi kuolewa. Kisha akafa. Sasa ikiwa wengine hawasemi kwa ndimi zao, husema kwa hali zao. Wazazi wengi tutakwenda pabaya sababu ya dhulma tunaoifanya hii. Wanakuja kuposa wanaume, lakini mmeweka majumbani masharti yenu mengi, rangi nyeupe, nitaka mtu mwenye nywele singa, nitaka kabila fulani, si hatuolewe na kina fulani, nitaka mtu mwenye pesa. Mwisho wa kuisha anatoka katika njia haramu, ama wanakufa bila ya kuolewa na mzigo wote unaobeba wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.